Karibu mtazamaji na Bambam. Kabla tu ya kuzungumza mazima mahojiano na wale malejendari ambao wapo katika mashindano haya, tuchukue taarifa zingine, na tunaanzia katika mpira wa vikapu ambako timu ya taifa ya mpira wa vikapu spesheli hasa kwa wale wanawake inajiandaa vilivyo kushiriki michezo ya hasa Paralimpiki ama kwa wale wachezaji walemavu ya dunia ambayo itakuwa inaandaliwa kule Tokyo, Japan mwezi Novemba kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 26. Baadhi ya wachezaji ambao watakuwa na shamiri katika kikosi hiki wanaongozwa naye Adhiambo ambaye ameapa liwe liwalo, lazima wamalize katika mabano ya medali. Wasikize.
We'll be traveling to Japan. I think we should go there, work so hard on our defense, also on some drills like the man-to-man. Yeah, but I think if we work on our defense, if we play strong defense, it will be of benefit to us and also advantage. Because also playing defense is not easy. So we just working so hard to learn everything so that when the competition starts, we don't feel left out during the competition in Japan.
We have 20 ladies who are selected to go to camp, and we are now doing the non-residential camp as we wait for the official residential camp. There are supposed to be 20 of them. Some of them are from different counties, some far. They were not able to attend today, and today I have only 14 ladies. But the squad will be cut down to 12 players who will travel to represent Kenya in Japan.
This time round, as a federation, we are promising Kenya that our team, when we reach Tokyo, Japan, we are going to get a medal and bring it home.